Muhimu mliwaambia nini wachezaji?
Sasa wewe leo ukiangalia ile mechi nani alikuwa kakamia? Maana sisi ndo tumedominate mechi nzima. Wao walikuwa wanacheza kwa kutustukiza tu. Sasa anasema kukamia siwezi kuja na wao wanaweza kusema hivyo kwa sababu mechi nyingi wanazokutana nazo hawapati too much contact zile. Kwa hiyo ukija kukutana na sisi sio tofauti na mid table team. Kwa hiyo lazima wawe wanaona hivyo wanavyosema. Sasa sijui wenyewe wanakuwa wanamaanisha kitu gani.
Vice, pengine leo Azam FC ilivyocheza, plans zilikuwa ni kuondoka na alama tatu. Umeridhishwa kwa kiasi gani na performance ya timu yako leo hii?
Nimesema hapo mwanzo kikubwa kilikuwa ni point tatu. Kwa hiyo imeshindikana kupata point tatu, tumepata point moja. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kicho tulichokipata. Tunaenda kujipanga na mechi zinazofuatia.
Kwa performance ya kikosi.
Performance ilikuwa nzuri, kila anayejua mpira kaona. Wenzetu nadhani walikuja na plani ya kutuachia mpira muda mrefu alafu watushambulia kwa kutustukiza. Na alikuwa anafanya namna hiyo kidogo, walikuwa wafanikiwe, lakini hawakuweza kufanikiwa. Na sisi tumedominate kwa muda mrefu, lakini tumeshindwa kuivunja defense yao.
Alama moja dhidi ya Young Africans bila shaka ina maana kubwa sana kwa Azam FC.
Kwa sababu unacheza na timu kubwa na tumeweza kugawana point moja moja. Sisi tunapata moja, wao hawajapata nne, wala hawajapata tatu, na wao nao wamepata moja hiyo hiyo. Kwa hiyo wote tumechukua point moja moja.
Ina maana gani hii kuelekea mechi nyingine ambazo mnaelekea kucheza, ikiwa ni kwenye kinyang'anyiro pia cha Azam FC hapo kutaka ubingwa ligi kuu?
Tushamaliza mechi hii, Chajo anaenda kupumzika. Kesho maandalizi ya kwenda Kigoma yanaanza, tunaenda kwenye mechi nyingine ya away.
Bado mko pale pale kwenye malengo yenu kama Azam FC?
Malengo yetu sisi misimu yote ni yako vile vile tu, hajawahi kubadilika.
Neno kwa mashabiki wa Azam.
Waendelee kutusupport mpaka msimu utakapokwisha. Asante sana.
Muhimu mliwaambia nini wachezaji?
Sasa wewe leo ukiangalia ile mechi nani alikuwa kakamia? Maana sisi ndo tumedominate mechi nzima. Wao walikuwa wanacheza kwa kutustukiza tu. Sasa anasema kukamia siwezi kuja na wao wanaweza kusema hivyo kwa sababu mechi nyingi wanazokutana nazo hawapati too much contact zile. Kwa hiyo ukija kukutana na sisi sio tofauti na mid table team. Kwa hiyo lazima wawe wanaona hivyo wanavyosema. Sasa sijui wenyewe wanakuwa wanamaanisha kitu gani.
Vice, pengine leo Azam FC ilivyocheza, plans zilikuwa ni kuondoka na alama tatu. Umeridhishwa kwa kiasi gani na performance ya timu yako leo hii?
Nimesema hapo mwanzo kikubwa kilikuwa ni point tatu. Kwa hiyo imeshindikana kupata point tatu, tumepata point moja. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kicho tulichokipata. Tunaenda kujipanga na mechi zinazofuatia.
Kwa performance ya kikosi.
Performance ilikuwa nzuri, kila anayejua mpira kaona. Wenzetu nadhani walikuja na plani ya kutuachia mpira muda mrefu alafu watushambulia kwa kutustukiza. Na alikuwa anafanya namna hiyo kidogo, walikuwa wafanikiwe, lakini hawakuweza kufanikiwa. Na sisi tumedominate kwa muda mrefu, lakini tumeshindwa kuivunja defense yao.
Alama moja dhidi ya Young Africans bila shaka ina maana kubwa sana kwa Azam FC.
Kwa sababu unacheza na timu kubwa na tumeweza kugawana point moja moja. Sisi tunapata moja, wao hawajapata nne, wala hawajapata tatu, na wao nao wamepata moja hiyo hiyo. Kwa hiyo wote tumechukua point moja moja.
Ina maana gani hii kuelekea mechi nyingine ambazo mnaelekea kucheza, ikiwa ni kwenye kinyang'anyiro pia cha Azam FC hapo kutaka ubingwa ligi kuu?
Tushamaliza mechi hii, Chajo anaenda kupumzika. Kesho maandalizi ya kwenda Kigoma yanaanza, tunaenda kwenye mechi nyingine ya away.
Bado mko pale pale kwenye malengo yenu kama Azam FC?
Malengo yetu sisi misimu yote ni yako vile vile tu, hajawahi kubadilika.
Neno kwa mashabiki wa Azam.
Waendelee kutusupport mpaka msimu utakapokwisha. Asante sana.
Ahadi kabla ya mchezo huu.
Sisi ahadi zetu ni zile zile za siku zote, mechi yote ikiwa